Au matano kama muda utaniruhusu. Kwa nini tunasema msalaba ni nguvu ya Mungu? Ni nguvu ya Mungu kivipi? Natamani tuiangalie hayo maandiko kwa undani sana. Kwa nini tunasema hivyo? Alafu naamini tutafika mahali tutakubaliana kwa pamoja na tutaondoka tukiusema msalaba vizuri, tukihubiri injili ya msalaba inayookoa, inayobadilisha watu na kuwafungua watu. Amina. Kwa hiyo jambo la kwanza tunaona kwamba pale msalabani Mungu alichokifanya ni kushughulika na dhambi zote. Yaani kwenye msalaba Mungu alishughulika na dhambi zote, kama ni uzinzi, kama ni uaji, kama ni uchawi, zote alishughulika nazo pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu pale msalabani alipokuwa akishughulika na dhambi hizo za wanadamu, haikuishia dhambi tu, mateso ambayo yanasababishwa na dhambi, huzuni ambayo inasababishwa na dhambi, kukata tamaa ambayo kusababishwa na dhambi, na mambo yanayofanana na haya yote yalishughulikiwa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana sisi kuokoka tunafurahi tu nyakati zote, uwe na jaribu, uwe unapita, uwe umepungukiwa, uwe umefanyaje, lakini ile amani ya Kristo, ile furaha ya Kristo ambayo Yesu ameweka ndani yetu, yaani inatufanya tuendelee kuonekana kwamba ni watu bora, ni watu wazuri, ni watu ambao hatuna shida, na ndivyo tulivyo. Bwana asifiwe. Haleluya watakatifu. Kwa sababu ile nguvu ya dhambi ambayo ilikuwa imetufunga kwenye kifungo cha huzuni na mateso na magonjwa na kukata tamaa na hasira na kiburi na kila namna ya ubaya, jamani, imeshughulikiwa msalabani. Amen. Kama imeshughulikiwa msalabani, sisi tukabaki kuwa huru. Kwa hiyo Yesu alikufa mahali pa kila mtu. Amen. Yaani alikufa mahali pangu mimi Editha, alikufa mahali pako wewe John, alikufa mahali pako wewe Mary, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo alikufa mahali pa kila mtu katika huu ulimwengu. Amen. Kwa ajili hiyo sasa, yani kibinafsi na wewe kibinafsi unapopokea kile kilichotokea pale msalabani, yani ukombozi ambao umetokana pale msalabani, unapopokea ukakaa katika maisha yako, unakubadilisha. Kwa maneno rahisi, unapoupokea wokovu, maisha yako yanabadilika, hayatakuwa kama ulivyokuwa. Maisha yako yatabadilika, utamwona Mungu kwa uzuri zaidi, utampenda Mungu zaidi, utajitoa kwa kazi ya Mungu zaidi, utatoa mali zako kuifanya kazi ya Mungu kwa nguvu zaidi, utasimama na mchungaji kwa upendo na kwa nguvu zaidi. Yaani utaifanya kazi yake pasipo kulazimishwa, pasipo kusukumwa, pasipo kuchoka. Usiku utaifanya, mchana utaifanya, kwa sababu umeelewa kilichofanyika pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Napenda wanawake wakielewa, wakiamka Bwana hawawezi kusimamishwa. Bwana asifiwe. Pamoja na mambo mengi, Mungu ametupa neema sisi wanawake. Sisemi kama wanaume hamna neema, naomba mniwie radhi katika hili, lakini Mungu ametupa neema ya kufanya vitu kama vitano zaidi kwa wakati mmoja. Unaweza ukashuhudia huku unapika, huku mtoto mgongoni, huku kamsikiliza mgeni, huku kaangalia chakula kisiungue. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupa hiyo neema. Kwa hiyo ukielewa kile kilichofanyika msalabani, kibinafsi, wewe binafsi, I say, utajua majibu ya mambo yaliyokuwa yanakutatiza yote yalikwisha kuhudumiwa, yani yalikwisha kutoka pale msalabani. Na kama ukilielewa hivyo, kitu kitakachokwenda kufanyika katika maisha yako wewe, yani Mungu atakufungua zaidi na zaidi, maana ile shauku ambayo itaingia ndani yako, ukienda kutumika na fahamu zako na juu ya Mungu, utaenda kuona vitu tofauti vikitokea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu ya uweza wa nguvu ya Injili kwa kupitia msalaba. Lakini pia utagundua pia katika msalaba huo huo Mungu sio kama alitufungua tu, lakini pia alionyesha upendo. Yesu akasema hakuna mtu mwenye upendo mkubwa namna hii wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Jamani, mimi nilikuwa nimeolewa, mume wangu ametangulia mbinguni, lakini hata ungeliniambia, ungelimwambia Isa, toa uhai wako kwa ajili ya mke wako, sina hakika kama angesema sawa. Bwana asifiwe. Eti jamani, kuna ambaye angeweza kusema sawa hapa? Yaani kwa ajili ya mume wako mpenzi, basi toa uhai wako alafu yeye abaki. Ungesema mm-mm. Au kwa ajili ya mtoto wako, pamoja na kwamba tunawapenda, ungesema mm-mm.
Lakini Yesu alitupenda kwa kiwango hicho. Ndio maana nasema pale msalabani Mungu alionyesha upendo wake. Ndio maana tunasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee. Ni upendo wake alionyesha pale msalabani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kama ametupenda namna hiyo, sisi imetupasa kumpenda kwa namna gani? Kwa viwango vya juu zaidi, kwa viwango vikubwa zaidi. Imetupasa kujitoa kwake kwa viwango vikubwa zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Katika hali ya kawaida tu, mtu anayekupenda, anayejitoa kwako, wewe unakufanya ulegevu kwake? Jibu ni hapana. Na wewe unajitahidi kufanya kwa bidii ili usimvunje moyo, usimvunje moyo Yesu aliyejitoa maisha yake kwa ajili yako. Amina mtakatifu. Lakini pia pale msalabani, kama nilivyotangulia kuambia, huzuni zimeondoka. Pale msalabani aibu imeondoka. Pale msalabani kifo kiliondoka. Sawa, tunakufa, lakini sasa hivi hatufi milele, tunalala, baadaye tutaamka, si ndio jamani? Jina la Bwana libarikiwe. Ukiangalia pamoja na mimi katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 53 mstari wa 5 na wa 6, utaona kazi iliyofanyika pale msalabani, alafu utamtukuza Mungu pamoja na mimi, na kama unafuatana na mimi utaondoka hapa umepokea uponyaji, umepokea nguvu mpya, ukijua kumbe Mungu amefanya mambo makubwa namna hii. Ingawa unajua, lakini tunakumbushana. Amen. Amina. Mstari ule wa Isaya 53 mstari wa 5 na 6, neno la Mungu linasema hivi: bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Yaani akabeba maovu yetu yote yakabandikwa juu yetu pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukitamka neno la msalaba kwetu ni nguvu. Haleluya! Ni nguvu ya kutuondoa mahali na kutupeleka mahali pengine. Ni nguvu ya kututhibitisha katika imani. Ni nguvu na ujasiri wa kutoka nje na kumsema huyu Yesu. Amen. Amina watakatifu. Hata ukiangalia tena ile andiko la Petro wa kwanza sura ile ya 2 na mstari wa 24 unasema maneno yanayofanana na hayo hayo. Kwa hiyo ndugu zanguni, hebu ondoka umseme huyu Yesu na kazi ya msalaba aliyoifanya iweze kuleta matumaini kwa watu wasiokuwa na matumaini, kwa watu waliokata tamaa, kwa watu walio kwenye huzuni, kwa watu waliochoka, kwa watu wanaofikiria kugeuka nyuma, wajue kilichofanyika, kwamba mengine ni uonevu, ni uongo wa shetani tu, lakini yote alimaliza wapi? Pale msalabani. Amen. Pia kwa pale msalabani pia tumepata kuwa na uhusiano mpya na Mungu. Haleluya. Mahusiano yalikuwa yameharibika kwa sababu ya dhambi. Mahusiano yalikuwa hayapo tena. Sisi na Mungu tulikuwa maadui. Tuko pamoja eh? Kwa kulikuwa ni uadui, kulikuwepo na bonde iliyotutenga kati ya Mungu na sisi. Tulikuwa hatuwezi kumkaribia Mungu aliye mtakatifu, Mungu aliye hai. Lakini kwa kupitia msalaba ule uadui, yani kile kiambaza kiliondolewa, mahusiano yakarejea tena. Leo Mungu anasema sisi ni watoto wake wa kike na wa kiume, twaweza kumuita Baba akasema naam, sema mwanangu, nataka nikufanyie nini? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ya uhusiano mpya tulioupata pale msalabani, kwa sababu dhambi iliyokuwa imetutenga na Mungu sasa haipo tena, imeharibiwa kabisa kwa uwepo wa Yesu Kristo, kwa upendo wa Mungu aliouachilia kwa kupitia Yesu Kristo pale msalabani. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunakabiliwa na hukumu, lakini Yesu akaturudisha, uhusiano ukarejea tena. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiangalia kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 5 na mstari wa 21 anazungumza hivi: yeye asiyejua dhambi. Yaani Yesu alikuwa hajui dhambi inafananaje, alikuwa hajui dhambi ikokoje, lakini Mungu ilimpendeza kumfanya dhambi kwa ajili yetu sisi. Hebu tusome pamoja pale Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari ule wa 21. Biblia inasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili Ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu kwa yeye. Amen. Yesu hakuwa amejua dhambi kabisa, hakuwa amejua uongo, hakuwa amejua kuiba, hakuwa amejua kutukana, hakuwa amejua mambo ya uasherati wala nini, lakini alifanywa hivyo kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu. Unaweza kuona ni kazi kubwa imefanyika pale msalabani. Kwa hiyo dhambi zetu zikasamehewa pale. Amen. Ili kwamba sisi tusiwe tena chini ya utawala wa shetani, tusiwe tena chini ya makandamizo ya shetani. Ndio maana sisi ambao tuliokoka hatutaki kurudi tena kule kwenye matope. Amina. Yaani umekwisha kufunguliwa, usitafute kurudi tena kwenye utumwa ule wa dhambi. Utumwa sio kitu kizuri. Tulikuwa mahali pabaya, tulikuwa hatuna matumaini, tulikuwa kwenye taabu, tulikuwa kwenye shida, tulikuwa kwenye umaskini, tulikuwa kwenye kukata tamaa. Tumeondolewa pale, tusirudi tena. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini nasema hivyo? Yaani Yesu Kristo alipotuokoa jamani, akatufanya kuwa wanafamilia wa Mungu, kuwa mshirika, amen, katika familia ya Mungu. Unajisikiaje mtoto anapotoroka nyumbani? Hujui alipo, umetafuta kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti, kwenye simu za magrupu ya siku hizi, mtoto hapatikani, mzazi unasononeka, si ndio jamani? Kama mzazi anaweza kusononeka, na Mungu ndio hivyo na zaidi, amekufanya kuwa mwanafamilia ya Mungu. Unaona eh? Sasa unapoondoka, unapotaka kuchomoka na kurudi dhambini, unamhuzunisha Mungu aliyefanywa dhambi kwa ajili yako. Unaona kama ile kazi aliyofanya haina maana. Mungu atusaidie sana. Ukisoma kitabu kile cha Wakolosai wa kwanza, Wakolosai ni moja tu, hakuna mbili. Wakolosai sura ya kwanza mstari ule wa 13 na 14 pale anazungumza namna alivyotuokoa, akatuhamisha, akatuweka mahali salama pa kukaa na Mungu. 13 nasema, naye alituokoa na nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Nataka uangalie huo mchakato wa kuokolewa kwangu, kwamba yani ulihamishwa kutoka kwenye nguvu za giza. Wengine walikuwa wamepagawa na mapepo, wengine walikuwa ni waganga wa kienyeji, wengine walikuwa wanaloga. Sisemi hapa, nasema kwa ujumla wake. Bwana asifiwe, amen. Kwa hiyo wengine walikuwa kwenye vifungo vya namna tofauti tofauti, lakini Biblia inasema kama naye alituokoa na nguvu za giza, akatuhamisha, yani tukafanya transfer kabisa kutoka kwenye ule ufalme wa giza tukaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Yaani kwa maneno rahisi, alituondoa mahali pa hatari ambapo tulikuwa tunakaa pamoja na shetani, akatuweka mahali salama pa kukaa pamoja na Mungu. Usiondoke hapo. Haleluya! Yaani Mungu amekuweka mahali salama pa kukaa na yeye, sio mahali pa kuondoka hapo. Ni mahali ambako wewe unatakiwa uendelee kukaa sana, tena udumu sana. Kwa hiyo sisi